Nanie wakati wanaendelea na ile shughuli tumtafute hapa tuone jinsi inavyoendelea, lakini ni janga ambalo kiukweli linaweza likawa sio la kusahaulika.
Course, yeah. Wakati wanaendelea na ile operation. Naam. Labda kabla ya kumsikiza tunakwenda moja kwa moja kujiunga na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga.
Ndio bana.
Pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa, kumbuka.
Mkoa.
Pole sana kwao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, habari za asubuhi na poleni sana.
Asante sana, habari za asubuhi.
Njema mheshimiwa. Labda kwa kuanza tu, kama una taarifa zozote mpya ambazo zimekufikia ofisini kwako mheshimiwa.
Yes, taarifa mpya nilizonazo kwa sababu bado zoezi la uokoaji na kutafuta miili ya watu ambao tunadhani wamezama kwenye udongo limeendelea mpaka kumekucha asubuhi tumefanikiwa kupata miili miwili, kwa hiyo inaleta jumla ya miili tuliyoiopoa mpaka sasa hivi kufika 49. Lakini majeruhi bado ni wale wale, wanaendelea kupata tiba na wengine afya zao zimeendelea kuimarika. Yawezekana asilimia kubwa tukawaruhusu leo kurudi nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Kazi kubwa tunategemea ifanyike leo kwa sababu tayari kumesha kucha na vijana wameshaingia tena kuanza kazi hiyo kubwa ya siku ya leo, ambao tuna imani mpaka jioni yawezekana tukawa tumekamilisha zoezi hili na sasa tukaanza kusafisha kifusi ambacho kipo pale.
Na labda mheshimiwa, kwa taarifa unazopata kutoka kwa wasaidizi wako, huenda idadi hiyo ikaongezeka ya watu waliopoteza maisha ama?
Kwa kweli hatuna uhakika. Hatuna uhakika kwa sababu tunachofanya ni kwenda yani kuangalia angalia, na sababu inayofanya tunaenda kupelekwa kwenye matope kwa sababu jana kuna baadhi ya miili ambayo tuliipata kutoka kwenye hizo tope iliyokuwa imesombwa na maji pamoja na matope kutoka huko juu. Kwa hiyo tukadhani kwamba tukiendelea kufanya hiyo kazi kwa umakini kidogo labda tutapata miili mingine, na hii ni kutokana na baadhi ya kaya kusema kwamba kuna baadhi ya ndugu zao hawawaoni. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, yawezekana tukawaona kwenye maeneo yao, lakini uhakika kwamba tutawaona zaidi ama hawataonekana zaidi, kwa kweli sasa hivi siwezi kuzungumza kwa sababu ni tunabahatisha.
Mheshimiwa Queen, nilitamani kufahamu vipi kuhusu zana za uokozi. Pengine tunaona serikali yote imehamishiwa huko, wananchi
Imehamia huko, serikali yote imehamia huko. In fact jana asubuhi palipoanza tulikuwa tunafanya wenyewe kwa kushirikiana, lakini kuanzia mchana mpaka usiku mpaka sasa hivi wenzetu wa jeshi wamefika, na tulikuwa tunaendelea tena jana, lakini tuna uhakika sasa leo wao wataingia full, ingawa tulianza nao kazi tangu jana jioni.
Ndiyo. Ndio. Jana sisi tuliona kupitia mitandao ya kijamii IGP na waziri wa mambo ya ndani walianza safari kutokea huku Dar es Salaam kuelekea Hanang kuja huko Manyara. Vipi? Wameshawasili?
Mawaziri, yes, mawaziri wote wamewasili hapa usiku wakiongozwa na waziri wa nchi, sera na uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Wamefika live na hivi ninavyoongea nanyi sasa hivi tunaelekea nao pamoja Kateshi ili kuweza kuendelea kuona kazi kubwa ambayo inafanywa, na tunategemea baadaye pia tutaendelea kupokea viongozi wengine.
Mheshimiwa,
Kwa hiyo kwa kifupi timu ni kubwa na wataalamu pia tumepata wa kutosha.
ndio.
Tuna uhakika mpaka itakapofika labda leo jioni tutakuwa tumeshajiridhisha kwamba tumemaliza hiyo kazi na hatua zingine zitafuata.
Tunaomba tuweke sawa Mheshimiwa Queen. Kumekuwa kuna lugha tofauti tofauti, wengine wakisema ni mafuriko, wengine ni maporomoko, wengine ni tetemeko la ardhi. Pengine kwenye mitandao watu wamekuwa wakiripoti vitu tofauti tofauti. Kwa uhakika kilichotokea ni nini?
Kwa kweli mpaka sasa hivi na sisi hatuna uhakika. Ambacho tunajua ni kwamba tumepata mvua ambayo imeporomosha mawe pamoja na matope mazito kutoka mlimani. Lakini serikali imeleta watafiti wa madini, wameingia hapa jana jioni, na sasa hivi hivi ninavyoongea na nyinyi wameshaanza kupanda kule juu kwenye mlima kuangalia kwamba lile tope ni tope la kawaida la mvua au palikuwa pana kitu kingine. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo sasa tutajulishwa.
Mheshimiwa Queen, tunakushukuru sana. Tuahidi kwamba tuko pamoja na nyinyi, mapambano mema katika uokozi ambao mnaendelea nao.
Asante sana, tunawashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa,
Sikia 59
49.
49.
49. Jamani.
Sana radhi, sana radhi.
Hiyo naomba radhi hiyo.
Amefika 49.
49 wameongezeka wawili kutoka 47 ambao tulikuwa tukizungumza hapa asubuhi.
Unajua msingi wa swali langu wa ni nini kimetokea, pengine nilitamani kufahamu Mamlaka ya hali ya hewa wamekuwa wakitoa tabiri zao kwamba kuna uwepo wa mvua na hivi na hivi, lakini pia majanga kama haya tuliambiwa kuna huenda ikatokea.